Ebana, moja ya habari ambayo imekuwa ikizagaa kweli kweli katika mitandao mbalimbali ya kijamii ni habari kuhusiana na mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe kuwa anaumwa, na Mzalendo Daily ndiyo wameripoti habari hii, na sisi hapa Bongo Super Media tukairipoti habari hii kama ambavyo Mzalendo Daily wameiripoti. Lakini amejitokeza John Mrema, huyu ni director wa mawasiliano katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Yeye ameweza kuzungumzia kuhusiana na taarifa hii ambayo ina trend kweli kweli katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Na bila kupoteza muda, John Mrema ameandika maneno haya na nukuu: hii blogi ya Mzalendo inaendeshwa na kumilikiwa na mfumo. Yawezekana kuna jaribio lilifanyika ila wakafeli. Mwenyekiti Mbowe yuko salama nyumbani kwake na familia yake. Puuzeni uzushi huu wa dhamira yao ya mauaji. Mwisho wa kunukuu. Hayo ndiyo maneno ambayo ameandika John Mrema. Huyu ni mtu wa mawasiliano kutoka Chadema. Anasema kwamba blogi hii pengine kuna mtu wa system ndio anayoendesha na watu wapuuze habari hii kuwa ni habari feki, lakini Mzalendo wao wameripoti habari hii kuwa mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe anaumwa, yuko hoi kweli kweli, kitu ambacho John Mrema amejitokeza mbele ya watu kwa ajili ya kuclear atmosphere ili kuwaweka wanachadema wawe sawa ya kwamba mwenyekiti hana shida kabisa, yupo nyumbani kwake wala haumwi na anaendelea vizuri tu na maisha yake kama kawaida. Hivyo pengine habari hii ni ya uongo. Mpaka hapo tumepata pande mbili. Pande moja inasema kwamba mwenyekiti anaumwa na pande ya Chadema wao wenyewe wanasema kwamba mwenyekiti yupo na anaendelea vizuri. Haya, kwa wale watu ambao walikuwa na wasiwasi kuhusiana na mwenyekiti, basi watambue kwamba tayari imethibitishwa kuwa mwenyekiti yuko vizuri na anaendelea vizuri. Maoni yako ni yapi mtazamaji wa Bongo Super Media? Embu andika hapo katika sehemu ya comment. Tukutane tena katika video nyingine. Bye bye.